Maana sasa mtu mzima kama huyu nikamkumbatia, alafu nikaweka mkono. Nakumbuka kwamba wakati nimemkumbatia niweke mkono juu yake, ndio ombi linaendelea. Sio kwamba ninamkumbatia tu hivi alafu tunafanya nini? Ni ombi, maana sisi tunafanya kwa watoto. Alafu ombi litaendelea, alafu itategemea roho ataongoza liwe refu kiasi. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Niwapongeze kwa kazi njema ya mikutano inayoendelea. Mungu awabariki sana. Watu wa Pasua wanawasalimu sana, pamoja na mama mchungaji na familia wote wanawasalimu. Nitambue pia kazi njema iliyofanywa na wahudumu waliokuwa wakisaidiana na pasta katika mikutano. Bwana awabariki sana. Ninaona tu suti hapa,
Ukishaziona ndio zenyewe.
nadhani ndio zenyewe.
Ila kuna mapasta huko wa kike pia.
Okay. Kuna wachungaji, wale wachungaji walio huku naomba wasimame wachungaji.
Waambie wasimame wote.
Wow.
Kazi kubwa.
Jamani, Mungu awabariki sana. Pastor anakuonea wivu, serious.
Usije ukachukua timu yangu.
Bwana awabariki sana. Niambie nisiwachukue, lakini bora nimeona. Bwana awabariki sana. Basi ninaomba tufumbe macho tuombe kwa huduma hii tunakwenda kufanya. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwapatia wazazi hawa watoto na kuwapa akili ya kwamba wanapaswa kuwaleta kwako, kwa kuwa lilikuwa ni agizo lako ya kwamba wakiletwa utawabariki. Wameletwa mikononi mwako. Tunaomba sasa uifanye huduma hii kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 10, ninaomba tushiriki kwa pamoja katika huduma hii. Marko sura ya 10, kuna mambo machache ninatamani tujifunze tunapokwenda kufanya huduma hii. Marko 10 na lile fungu la 13 kuanzia pale, basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Jamani, Bwana asifiwe. Walimletea watoto ili afanye nini? Awaguse. Ni kitu cha ajabu sana. Kwenye Biblia tunasoma habari ya mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, alienda kwa Yesu ili amguse Yesu. Lakini hapa kuna watoto wameletwa ili Yesu awaguse. Ninajifunza jambo. Yesu akigusa maisha kuna mabadiliko. Akigusa kuna mabadiliko. Nataka niwaambie wazazi, mmechagua jambo jema kuwaleta ili Yesu awaguse. Kuna watu wanawapeleka kwa waganga waguswe. Kuna watu wanawapeleka huko kwa wachungaji wengine wapakwe mafuta waguswe. Lakini ninyi mmewaleta kwa Yesu. Na Yesu akiwagusa watoto wenu mtaona badiliko. Maana kila aliyeletwa kwa Yesu alipoguswa alibadilishwa. Kinachogusa ni ule ule mkono ambao ulitundikwa na ukagongwa misumari katika msalaba wa Kalvari. Ni ule ule mkono uliotengeneza tope ukampaka yule kipofu akaona. Ni ule ule mkono uliowategemeza viwete nao wakapona. Ni ule ule mkono utendao miujiza. Kwa hiyo ukigusa hauwezi kwa kawaida. Nataka niwaambie, Bwana atawagusa watoto wenu, watakuwa na mabadiliko. Watakuwa na mabadiliko. Lakini anasema walipoletwa watu kadhaa wakawakemea. Kumbe haijawahi kuwa rahisi kufanya maamuzi ya kupeleka mtoto kwa Yesu. Na sasa msikilize vizuri. Kuna watu waliwakemea saa hii walipoletwa. Ninyi hapa hakuna mtu wa kuwazuia. Lakini baada ya hapa kuna watu watawakemea mtakapowaambia kwamba hawa ni wa Yesu. Kuna saa wataugua watoto wenu. Alafu watu ambao watajifanya wana uchungu nao kuliko Yesu aliyewafia, watawaambia kuna mkono wa mtu.
Umenisikia? Utaambiwa hapa sio kule, kuna nini? Kuna mkono wa mtu. Wazee wa Kichaga watawaambia kuna tambiko linapaswa lifanywe hapa. Sikilizeni, Mungu hachanganyi. Waambieni walishaguswa na Yesu, inatosha. Kama mtu mwingine akiwawekea mkono, nini kinatokea? Baraka za Mungu zote na ulinzi wake vinaondolewa. Alafu Bwana anakuacha uvune ulichopanda. Kwa hiyo waachie watoto wawe mikononi mwa Yesu. Lakini Yesu alichofanya ni hiki katika ile fungu la 15 akasema, amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Maana yake ni kwamba hao wana tiketi ya kwenda mbinguni. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna saa magonjwa yatakuja, hata vifo vitatokea, hata kama wakilala wao ni raia wa ufalme. Lakini fungu la 16, akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Wengine walidhani kuna kitu cha ziada tunafanya. Ukweli halisi, tunawakumbatia watoto na tunaweka mikono yao juu yao, mikono yetu juu yao, na tunaamini kwa mikono hiyo ambayo ni ishara, mkono wa Mungu usioonekana unawagusa na kuwapatia baraka. Ndio maana hatuwezi kubariki, hatuna ubarikio kwa watu wazima. Maana sasa hebu imagine huyu dada hapa, hebu njoo hivi alivyo, na sasa ni mke wa mtu hivi alivyo, alafu ni saa ya ubarikio sasa wa kwake, alafu napaswa kufanya kama Biblia ilivyofanya. Cha kwanza anafanya nini? Cha kwanza anachopaswa kufanya ni kufanya nini? Mmesemaje? Nina namkumbatia. Simama hata ndimi wenyewe, hata ndimi zinakuwa nzito Maana sasa mtu mzima kama huyu nikamkumbatia, alafu nikaweka mkono, nakumbuka kwamba wakati nimemkumbatia niweke mkono juu yake, ndio ombi linaendelea. Sio kwamba ninamkumbatia tu hivi alafu tunafanya nini? Ni ombi, maana sisi tunafanya kwa watoto. Alafu ombi litaendelea, alafu itategemea Roho ataongoza liwe refu kiasi. Matokeo yake ni nini? Simeelewa? Ndio watu tunasema ubarikiwa haufanyi kwa watu wazima. Watu wazima, Marko 16:16 anasema aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo hawa watoto tunawabariki kwa kuwakumbatia kama Yesu alivyofanya nini? Alivyofanya. Watoto wanabarikiwa, watu wazima wanafanya nini? Wanabatizwa. Basi waombe wazee wa kanisa pamoja na mchungaji, wachungaji walioko hapa, mje tushirikiane katika huduma hii ya kuwabariki watoto hawa. Basi sisi hapa tutapiga magoti pamoja na wazazi, na sisi wengine tukiwa tumeinamisha nyuso zetu tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, pokea sifa, utukufu na heshima, maana wewe umestahili. Asante kwa baraka za pekee. Wakati sio jambo la kawaida kuwa na watoto, wewe umewabariki wazazi hawa, wamekuwa na watoto, jina lako na litukuzwe. Wakati sio jambo la kawaida kupata imani ya thamani kama hii, ukawapatia wazazi hawa na imani iwezayo kufanya ulinzi kwa watoto wao. Lakini umewapa utashi wa kuwaleta hapa kanisani. Kwa kuwaleta kwako Yesu, wamekiria kwamba watoto hawa kamwe sio mali yao, ni mali yako. Na hivyo wamewaleta kwako ili hawa watoto watambulishwe katika familia ya kanisa, na wao wawe watoto wa kanisa. Hata maamuzi ya mambo mazito ya kiimani yanayokuja mbeleni, wazazi hawa uwakumbushe ya kwamba watoto hawa wanalelewa na kanisa lako. Lakini Bwana, wamewaleta kwako ili wewe uwatunze na kuwalinda.
Sasa sisi tunawaweka mikononi mwako. Tunaomba Mungu uwawekee wigo wa ulinzi wa pekee utokao juu. Watoto hawa linda afya zao, ukawaepushe na magonjwa katika jina la Yesu. Lakini wasaidie kuona vitu vyema na kusikia mambo mema. Wape wazazi hekima za kutazama na kuona iliyo vyema kwa makini mbele za watoto, kuchunga kile wanachozungumza, namna wanavyozungumza na namna wanavyotenda, ili watoto wakaige mambo mema, wawe watoto wema, raia wema hapa, lakini waandaliwe kwa raia wa ufalme wa milele. Ninaomba hawa watoto uwasaidie katika makuzi yao, waepushe na madawa ya kulevya, waepushe na marafiki wabaya, waepushe na kuikana imani. Wakifika hatua ya kubatizwa, wakakuchague wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninaomba wape wazazi uwezo wa kuwakirimia mahitaji yao, wapatie vipato ili watoto hao wale chakula kizuri, wapatie vipato ili watoto hao wasome shule nzuri, wapatie vipato ili watoto hao wavae vizuri, wasaidie kuyaweka mahitaji ya watoto mbele. Lakini kama kanisa tusaidie kushirikiana nao katika malezi, na hatimaye sisi kama familia tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Tunapoweka mikono yetu dhaifu juu yao, ninaomba mkono wako usioonekana ukawaguse, ukawapatie baraka na ulinzi wa pekee katika jina la Yesu Kristo. Amina. Jamani, Bwana awabariki. Kama mna sadaka za shukrani, mwaweza mkamtolea Bwana.